Rafiki yangu, kwa maisha unayoishi. Ndo nini vile yule bibi ana mdomo mchafu vile? Yaani yule mama mkwe wako jamani. Ha. Ah. Yaani alistahili mama mkwe wangu mimi nimchome mdomo kwanza. Kuniambia mimi nimevaa sijui nini, sijui kuniambia mimi sijui ni nani. Yaani yule bibi ameniuzi, yaani ashukuru. Ashukuru Mungu ulimtetea, la sivyo ningempiga mimi. We, rafiki yangu, bora umejionea mwenyewe, maana ningekuhadisia ungesema mimi labda natunga. Nayapitia mimi jamani ni mazito. Hapa nilipo nakwambia nishachoka hiyo ndoa yenyewe. Nishachoka. Yule mama aniache nikapumua mwenzio. Yaani aniache nikilala kosa, nikiamka kosa, nikitembea kosa, nikifanya, yaani mimi sina raha. Afu mwanaume yaani nikimwambia mamake aondoke, anakuwa kama haeleweki eleweki. Yaani kwa saizi maamuzi nitakayofanya mimi, bora niondoke tu, siwezi. We, ha, uondoke kwa kipi? Yaani uache ndoa yako kisa yule bibi. He, daa moto ni moto. Yaani unataka umfanyie vituko mpaka aondoke yeye rafiki yangu. Usikubali uache ndoa yako hiyo kisa yule bibi. Yule bibi mchawi tu, mwanga. Anaonekana yule bibi mwanga tu. Kwa hiyo asikusumbue akili yako. Cha msingi wewe, dawa ya moto ni moto. So unakaa kinyonge. Wewe unakaa kinyonge ndio maana anakuonea yule, mjibu. Yaani atakavyokuuliza mjibu hivyo hivyo. Mpaka akome, yaani mpaka akimbie nyumba yeye. We sitapata laana mimi jamani kumjibu mtu mzima yule jamani. Ila mbinu yako kama imekaa vizuri, yani yule kweli inabidi niweze tu kumjibu. Maana nikisema niondoke, ndoa bado naitaka, mwanaume bado nampenda. Ha? Yaani bora niondoke nimepambana kuliko niondoke hivi hivi. Hayo sasa ndo maneno ninayotaka kuyasikia mimi. Eh? Unakaa kishamba kama sio mtoto wa mjini bwana. He, na kuanzia kesho anza kuja saluni. Wacha kujifungia ndani kama utumbo. Ha, tutakupa mbinu watoto wa mjini. Mbona yule ataondoka mwenyewe bwana? Yule bibi mchawi ila. Daa ya moto moto, mwashie moto mpaka kieleweke. Asante rafiki yangu kwanza kwa kunitoa out kidogo, kichwa kipumue. Cha pili jamani, asante kwa ushauri, nitafanyia kazi ushauri wako. Afu nitakupa majibu. Na kuanzia kesho utaanza kuniona saluni. Siwezi kushinda ndani kama utumbo. Yaani ushauri wako nitaufuata 100%. Vipi mdogo wangu, umepika au ndo amekukataza tena usipike? Kwanza yuko wapi? Maana tokea naingia sijamsikia. Ah, dada safi tu, nimepika. Leo hajaongea kitu, kwa hiyo nimepika tu. Nadhani atakuwa chumbani kwake kalala. Achana naye huyo. Hebu fanya haraka hapa tule, kila mtu akatafute uelekeo, maana mimi sitaki makelele sasa hivi. Baba, habari za kazi? Umeshindaje? Oh, mama, salama kabisa. Vipi nyie wazima? Baba, uzima utoke wapi? Hapa hakuna cha uzima, hakuna cha nini. Yaani mke wako leo kaleta changudoa ndani. Ina maana baba wewe unaruhusu mke wako anakuwa na marafiki machangudoa? Mwanamke amekuja humu ndani yuko uchi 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 mpaka aibu naona mimi. Kuwa makini sana na mke wako baba. Oh, mama, unamaanisha ujue sijakuelewa? Hujanielewa nini na wewe? Nakwambia mkeo ana marafiki wa ajabu. Kama mkeo ndo marafiki wake wale, na yeye ndo alivyo. Kwa hiyo mchunguze mkeo.